Tulikuja hapa kwa lengo moja tu la kufuzu, na asante Mungu tumefanikiwa na tumeweza kufuzu. Haikuwa nyepesi hata kidogo, na sisi tulifahamu na tuliwaambia mashabiki wa Simba wasilelemae, wasikae kilele mama. Mechi haitakuwa nyepesi hata kidogo. Mechi itakuwa ngumu, mechi ni ngumu kwa sababu tunacheza na mpinzani kweli. Huyu mpinzani hajatoka nchini kwao kwenye njaa. Huyu ni mpinzani ambaye yuko timamu kweli kweli. Ni mpinzani ambaye alijipanga hasa hasa. Mechi ilikuwa ni ngumu. Unaweza kusema kama ni mechi ya nusu fainali fulani hivi ama hata fainali, kutokana na ubora wa mechi hii. Na ubora wa wachezaji wetu ndio ambao umetusaidia Simba kwenda hatua ya makundi hii leo. Tumefuzu kwa namna ya kujirudia kwa wale ambao hawana kumbukumbu sawa sawa. Namna ambavyo tumefuzu hii leo ndivyo ambavyo tulifuzu miaka 7 iliyopita dhidi ya Nkana. Mechi ilikuwa kama hivi. Nkana alitangulia goli la kwanza huku goli la Walter Bwalya, lakini tukapambana pambana nao, tukachomoa goli la kwanza la Mkude, tukachomoa goli la pili la Kagere dakika za jioni kabisa, usiku mnene. Huku huku tena alikuwaulia Edwin Charles Balua, Hassan HD anagonga kaunti ya haraka haraka, anakwenda kutoa pasi ya mwisho, inapigwa nani? Alisema Simba haendi hatua ya makundi 2018, 2019. Simba anaingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Simba akaingia hatua ya makundi. Ile ladha tumeipata hii leo. Tumeingia hatua ya makundi kwa namna ya kufanana na ile ambayo tuliingia nayo mwaka 2000 na ni vile vile dakika za usiku kabisa Edwin anaondoka na counter. Tofauti ni kwamba HD Hassan Dilunga alitoa pasi, Chama akaenda kufunga, lakini huku Edwin Charles Balua mwenyewe amekaa na mali akafunga, mnyama anakwenda hatua makundi. We are very happy and we are very grateful. Kusema kweli haikuwa nyepesi hata kidogo, na ingekuwa fedheha kama mnyama asingefanikiwa kuingia hatua makundi, lakini asante Mungu. Wanadamu wenye roho mbaya hawakutaka, lakini Mungu mweza wa yote ametaka. Simba sisi ndio wenye makundi yetu, sisi ndio wenye hii michuano. Afrika nzima ingeshangaa kama Simba singeenda hatua ya makundi, na hakuna wa kumzuia mnyama anapotaka kuingia hatua ya makundi. Alibahatishaga tu Yudi Songo, lakini kuanzia sasa hakuna timu yoyote ambayo inaweza kuizuia Simba isiingie hatua ya makundi. Mnyama yupo group stage hivi sasa, tunasubiri kupangiwa mtu tu hapo, twende zetu hatua ya robo finali.